Order, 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 order. Yaani nyinyi watu wakubwa mnalalamika.
Ah!
Hey.
Mko na njaa.
Order, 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 order.
Thank you, Mr. Speaker. My name's Lucy Moronge, incoming Women Rep, Meru County.
Toa majani. Toa majani.
Mr. Speaker, nataka kuongea mambo ya Raila Amolo Odinga. Mimi ni mwanachama wa ODM tangu 2013.
Tunawajuanga mkitaka miti.
2013, that is the time I joined ODM. Na niwaambie hapa leo kwa hii uwanja ya Jacaranda, kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, we could not be having a country in Kenya. Hatungekuwa na nchi. Rigathi Gachagua wakati alikuwa anataka kugeuza serikali ya Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga ndiye alikuja akasave hii country. Rigathi Gachagua alikuwa amepanga kuua Raila Amolo Odinga wakati gari yake ilimiminiwa marisasi, ndio ijulikane ya kwamba serikali ya Samoei Ruto, that is the time Raila Amolo Odinga alikufa.
Ulali kwa nyumba.
Hiyo ilikuwa ni vita, si vita. The reason why Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia sisi watu wa mountain to support Raila Amolo Odinga, alikuwa anajua someone like Gachagua. Mr. Speaker, after watu wa ODM waliingia kwa serikali, kuna wale wamegawanyika. Some are not supporting the government, others are in the government. I would like wale ambao wanasema serikali ya Ruto si mzuri na mko ndani, msimame vizuri na mtoke kwa serikali.
Waambie.
Haitawezekana nyinyi mlialikwa mkaingia kwa serikali na bado mnasema eti mnaipinga. Usipinge ukiwa ndani, we toka nje upinge. Mambo ya Western, wale viongozi wanaingia kama akina Natembeya, they should respect wale own leaders wa Western. Someone like Mudavadi and Wetangula, they should be respected by these young leaders wenye wanakuja. Natembeya ni mkabila namba moja. Natembeya ni hakuna difference ya Natembeya na Gachagua.
Weka mic chini.
The reason being, ngoja, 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 sitaki swali saa hii.
Ona. Weka mic chini. Mic.
The reason being, nyamazeni, wacha niongee tafadhali.
Mon mara karachuo oyanyo Natembeya.
Sababu nini nasema hivyo? Natembeya alikuwa amedeclare Trans Nzoia kama his own region. One time nilisikia akiambia eti Honorable Farouk Kibet eti asiende Trans Nzoia. Let me tell you, Honorable Natembeya, that is the time shida yako ilianza. Huwezi bishana na serikali eti unaambia Mheshimiwa Farouk asikuje Natembeya na asikuje Trans Nzoia. That is a president PA. President PA anaweza tumwa na rais anywhere anytime. He can go anywhere anytime.
Huo. Imene pongea.
So, Deno, ulikuwa na swali? Ulikuwa na swali?
Kitu ya nimalizie.
Eh, utaki swali. Maliza.
Nasema hivi, mambo ya land rate.
Ehe. Ehe, huo.
Mambo ya land rate tuliona mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a akitumiwa watu wa county. That was very wrong. When Sonko was a governor, aliwave to all men of God land rates.
Huo.
Honorable Sakaja, ungefanya tu heshima upigie mtumishi wa Mungu simu direct rather than kumtumia watu. That is what very, kama you are not respecting man of God as a person, respect the anointing in him. Thank you very much.
Thank you, Mr.
So, hebu